Bachutule babembe toune mwene ombe atowe alembe atowile ombele tomone bilombele bino bikokya apana mukakya byachanga bahekya eno ele esetamu angwe nami sesebe chubose tobe hase tole mushima imanya bimunya tamese bape braza.
Naam. Naam. Yeah. Ah, Nimochimba bope.
Hapa sio studio.
Ingekuwa studio ningekuachia kabisa wimbo.
Umenikumbusha mbali sana braza. Ya, ingekuwa studio ungeniachia kabisa.
Okay, na wewe ni msanii ambaye ulitoka katika tarafa la Fizi, tukaona unaelekea Bukavu. Nadhani kabisa ulikuwa mkoani hapo makao.
Tuachane na mambo ya Bukavu. Hata kule Bukavu kuna wengi walishindwa kunisapoti.
Asante. Okay, tunaulizia kwa swala la kazi ya wewe na Afande Ready. Baadhi ya watu wengi wana comment kuwa Afande Ready alikusumbua sana kufikia wewe kufanya naye audio, pia hata kwa video alikusumbua. Hilo ni swala ambalo wanalizungumza tu, aidha wewe ndo una ukweli wake ndani yako.
Ukweli ni kusema kweli, wale ni watu ambao wanajifanya wameshamaliza dunia, lakini dunia hakuna mwene nayo.
Naam. Naam.
Ni kweli nimepata utata, na ule utata ambao nimepata ni gharama nyingi. Walikuwa wanafikiria kwamba huyu mtu kile kitu hata kiweza.
Naam.
Nimefika kule kweli nimeonana na jamaa yangu, lakini nimepata shida nyingi sana na kumuona jamaa yangu yeye ashamaliza dunia, lakini Mungu alisaidi, kwa sababu ukitaka cha uvunguni lazima uiname.
Naam.
Kwa hiyo mimi nimeinama, nikapiga magoti, nikamwambia brother, tufanye hivi, ila kuna baadhi ya vitu vimeingiliana, kwa sababu pesa aloniomba nilimpa.
Yes. Naam.
Ile pesa ameniomba mimi nimempa, lakini mambo yakaingiliana. Yaani wale watu ni wajanja sana.
Unamzungumzia nani hapo labda? Unamzungumzia nani hapo labda mashabiki pengine wajue?
Ninayezungumzia ni yule mtu ambaye umesema Bukavu ndo nimekwenda.
Afande Ready.
Asante, huyo huyo.
Asante sana. Okay, tuendelee basi.
Baada ya kufika kwenye ile mistake,
Naam.
ameniambia kwamba akanipiga faini.
Yes.
Ile faini nikasema hiyo hela nitaitoa, lakini kuna baadhi ya mambo mengine yamekosa, kwa sababu unajua wao wanapenda brand, yani bora yeye aonekane bora kuliko wewe.
Taitoa. Naam.
Akuchukua ile hela kwamba ameifanyia kazi yeye, unaelewa?
Naam. Okay.
Kwa hiyo mimi nimeshukuru kwa sababu yote ni kwa sababu nchi zenye maendeleo ndio zinachongani, kwa sababu nchi ambayo kuendelea hawezi kuchonganisha baadhi ya nchi na nchi brother.
Naam. Naam, asante sana.
Zile nchi ambazo zinaendelea ndio zinatuchonganisha sisi.
Naam.
Kwa hiyo yule brother wangu nimemwambia dunia ni mdua, na sisi tunaanza kufanya nini? Kuizunguka.
Yes.
Na kwa sababu mtu na kwao brother, mtu kwao.
Mtu kwa
Naposema mtu kwao ina maana yake brother.
yeah. Naam.
Sio kwamba mimi nikienda Tanzania nitaenda kufanya mziki wa Tanzania.
Hapana.
Hapana, naenda kufanya mziki wa kwetu,
Wa nyumbani. Asante sana.
lakini naufanyia nje ya nchi.
Ya nchi. Pengine kwa akili zako na fikra zako ni mziki gani ambao uliwahi kuachia hapo miaka ambayo ulianza kuanza mziki wako? Ni mziki upi ambapo uliona kwa upande wako umepenya sana na ukakupa wewe jina kubwa kama Johnson Babu wa leo?
Johnson Babu wa zamani kwanza yuko tofauti sana na leo, kwa sababu mi na nyimbo moja ambayo nimerekodi kwa mistake, ilikuwa inaitwa ni Muchimba Bope, na mpaka kwa sasa tukiangalia dunia nzima nikitathmini,
Okay, naam. Naam.
wanasemaga Bembe to the world.
Naam.
World ni mimi mwenyewe, kwa sababu kuna kitu ambacho mimi nimewaza ambacho wao wamezaliwa wakakiku, kwa sababu na mimi nimekuta kile kitu kipo, nikawaza nikasema hapana, haya mambo ambayo yanafanyika inabidi mimi niyachange, niyafanye kwa lugha yangu.
Naam. Naam. Wakakikuta. Naam. Kwa lugha.
Kwa hiyo nilipiga ni Mochimba bo, na mtu ambaye asiyeelewa hii nyimbo ni Mochimba Bope,
Naam.
kiupande wangu naweza nikasema yule mtu ni mjinga sana, kwa sababu hiyo ni nyimbo ambayo imefanya vizuri.
Very someone Okay, Johnson Peace Maloba Mumboka, tunazungumzia ni Mochimba Bope.
Yeah. Yeah.
Pengine kuna vizazi ambavyo vimezaliwa nyuma na huo mziki hawajawahi kuusikia, walikuja kuzaliwa tayari huo mziki umeshauimba. Pengine tungekurudisha nyuma kidogo kwa kutuachia kapela ya mziki huo wa Nimochimba Bope ili hivi vizazi vya sasa viende kuaminia kuwa ni Johnson Babu yule yule wa zamani hadi wa sasa.
Asante sana.
Naam, karibu kwa kapela basi.
Kwa sababu umenifata, lazima urizike na kile kitu ulichokifata urudi nacho.
Naam. Yes. Naam. Asante sana.
Bachutole babembe toune mwene ombe atowe alembe atowile ombele tomone bilombele bino bikokya apana mukakya byachanga bahekya eno ele esetamu angwe nami sesebe chubose tobe hase tole mushima imanya bimunya mese bape.
Naam. Naam. Yeah.
Braza, hapa sio studio.
Nimochimba Bope, ingekuwa studio ningekuachia kabisa wimbo.
Umenikumbusha mbali sana braza. Ya, ingekuwa studio ungeniachia kabisa.
Naam, Johnson, kwenye machipukizi wewe kwa mtazamo wako unaona ni chipukizi yupi ambaye atakuja kuchukua nafasi yako kwa miaka ambayo inakuja huko mbele?
Miaka ambayo inakuja, mimi kwanza niko naandaa mtoto wangu mimi mwenyewe, kwa sababu mimi najua ile ni jembe ile itakuja kulima, kwa sababu na kuna dogo mwingine namsikia hapa tu mache
Naam. Asante sana. Naam. Naam, kama nani?
Peti kama ndo nasikia wanamuitaita Mjeda, maana mimi ni Mkuda, unaelewa?
Naam.
Nasikia wanamuitaita Mjeda, ila mimi ni Mkuda, maana nishawahi kufanya project na yule dogo wanamuita nani kama Mjeda John.
Naam. Jeda John. Asante sana.
Sasa nikasema Mjeda John amekutana na Mkuda Johnson na Mkuda Johnson.
Johnson.
Sawa.
Yeah.
Kuna ngoma tumeifanya, aiachie, asiwe na moyo wa choyo.
Naam.
Aachie ile ngoma ili watu washuhudie, kwa sababu tumeshachanga bahati tayari.
Naam. Yes.
Na watu kama wamechanga bahati wameshakuwa wandugu.
Naam.
Ndio nataka nimsikie
Yes, asante sana. Yaani kifupi unamaanisha kuwa Mjeda John ndo chipukizi ambaye kwa upande wako unamkubali.
kwa hii papu.
Asante sana.
Kwa hii papu namuona kama anani kuna so unasikia mimi nimeanza hip hop.
Yes.
Yaani wale wote wanapaswa kufuata mkondo wangu mimi.
Wako wewe, asante sana kabisa. Naam, kuna tetesi za watu wanazungumza kuwa wewe ndo chanzo cha kuharibisha muziki wa tarafa la Fizi. Hilo swala kwa upande wako unalichukuliaje?
Hilo swala mimi nalichukulia vizuri kwa sababu Wabembe walisemaga ese alabwalo ana uchinga wa mona buwanya.
Naam. Naam.
Yaani dunia
Yes.
ni chatu, na ile chatu ikikuzinga braza, we ni kukubali tu, ni kukubali kila kitu.
Naam. Naam.
Na mimi sikushusha mziki. Wanaoshusha mziki ni wale machipukizi ambao wanavamia kile kitu ambacho hawajui kwamba msingi uko sehemu gani.
Naam.
Sasa mtu ambaye anaelewa msingi uko sehemu fulani hawezi kuongea hivyo.
Naam. Naam.
Ni wale watu ambao akili zao ziko pengu kabisa, ndio nasema Ujagra ako na nziki wanu ambuka, lakini mimi sikuharibu mziki. Ni kama vile nimekuambia toka mwanzo, tukiungana tunakuwa kimoja, ndio kuchanga damu.
Naam. Asante sana.
Unajua watu wakichanga damu hata familia braza, tuko kwenye kikao cha familia. Kuna watu ambao ni wabishi na kuna watu ambao wanaelewa huyu mdingi anasema nini, unaelewa? Sasa tukikuwa pale pakiwa wabishi wawili, hata kama mko 17,
Naam.
wale wabishi wawili kuna jibu yake itatokea pale.
Sana.
Kwa hiyo ile mzigo wa kuharibu mziki wa hapa Baraka nimekubali kuubeba. Kwa sababu ya nini? Mimi ni mpitaji brother.
Asante sana.
Wale wachungaji wa nyumba wa mziki wa Baraka watabaki tu brother.
Asante sana.
Mimi kwanza huo mzigo nimeube, lakini wamenitwi, yani ndio wanasema star ni mzigo wa mwiba.
Ndio.
Ukiubeba unaumia. Ni kama Yesu alivyomvisha taji ya miba kwa makosa ambayo hajui.
Taji ya kichwani. Asante
Kwa hiyo ndo mimi.
Okay, baadhi ya watu wengi wanazungumza kuwa wewe ni msanii ambaye unatembea tembea hovyo, watu wanakuona ona kiolela holela, na ni msanii ambaye hudharau kazi, hata kwa kuvua samaki upo, hata pia kwa kuchota maji upo, kwa kubeba mkaa kichwani upo. Pengine maisha yako kwa upande wako unaweza ukawaambia neno gani, aidha neno la shauri kwao?
Yes. Kitu cha kwanza nataka nijue na wajue maisha yangu kwanza hayajulikani kama rangi ya upepo.
Naam. Yes.
Si unaona upepo unapita?
Naam.
Ila rangi yake haijulikani.
Julikana.
Ila tunaweza tukajua ile ngonja yenu, Ile anza yenu, ale mwanjalolo ono, ale Kalemie ono.
Naam. Naam. Naam.
Unaona vile tunaitofautisha, ila haina nini? Haina rangi.
Naam.
Unaponiona mimi nachota maji, ujue watoto wana njaa nyumbani.
Asante.
Nasema kwamba wale watoto nitawavika nini wakati ni majukumu yangu.
Yes.
Sawa, mimi nimejikuta mzazi wangu amenikuza. Sikujua mzazi wangu amenikuza kwa njia gani. Na ndio maana waga mimi sichagui kazi. Na yule ambaye atatukana sijui ujamaa anaenda bichi, naomba kwanza kwa saa hii, kwa sababu niko kwenye TV, inabidi wajue mimi napiga kila kazi yoyote ambayo mimi najua watoto wangu nyumbani watafaidika.
Naam. Yes. Yes.
Na watoto 7 kwa sasa brother, nitawalisha nini?
Naam. Asante sana. Asante sana.
Au nikiwa mzembe watakuwa wanani?
Naam. Yes.
Acha mimi niwe mweu, kwa sababu kila kitu kina mwanzo na mwisho. Hata mziki naweza nikauacha nikasema acha niwe mweu wa watoto brother, na mimi nageuka mweu wa watoto tu basi, na mambo yanaishia pale.
Naam.
Wale watoto wangu kule kesho ndio wanajua thamani yangu.
Asante.
Rafiki yangu hawezi kujua thamani yangu
Naam.
au ndugu yangu, kwa sababu unaweza kuwa na ndugu 7,000 ila umoja tu ndio akajua thamani huyu mtu anafanya hivi.
Naam.
Kwa hiyo zile kazi zote nazifanya kwa sababu nimeshazaa brother, nimeshazaa. Na wale watoto watakuwa vipi?
Ibani Johnson Peace Maloba Momboka, Baba Mwangaza, huyo ambaye tuko naye hapa, nadhani kabisa mnakwenda kusikia chonjo ya mambo ambayo anakwenda kuyahongea mbele ya kamera zetu za Sauti Yangu TV. Ndugu mpenzi mtazamaji, kipindi chako haiza makala yako ni Sauti ya Msanii. Nadhani kabisa unakwenda kuisikia sauti yake Babu Johnson Peace Maloba Momboka. Johnson Peace Maloba Momboka, watu wanazungumza kuwa wewe ni msanii ambaye uishi na wanawake. Pengine chanzo cha wewe kutokuishi na wanawake kwa miaka mingi inakuwa ni kwa nini?
Mimi nitakujibu tu kiufupi, kwa sababu mademu wa siku hizi yote ni kama wamerogwa.
Naam.
Kuliko kufungua akili na macho, wanafungua mapaja. Sasa uone mtu ambaye kuliko afungue akili na macho, yeye anafungua mapaja.
Yeye anafungua mapato.
Yaani vile anavyofungua mapaja yeye anaona kwamba ameweza.
Sana. Yes.
Na ndio maana waga sina shobo kwanza na mwanamke. Mwanamke pekee ni mama yangu ambaye amenizaa na kuwahi kuzaa pembeni na mtu mwingine.
Naam.
Unaponiuliza masuala ya mademu, tuachane naye, kwa sababu wanawake, ukiwa na pesa mke wako hawezi kujulikana ni nani, maana hata wewe utapitia kila mtu kwa sababu una nini?
Yes. Naam. Naam. Naam.
Una hela. Na ndio maana nimekwambia mademu wa siku hizi wamerogwa, hawafungui macho na akili, wanafungua nini?
Naam.
Mapaja.
Mapaja. Asante. Johnson, wewe unajiita baba watoto na umesema kuwa una watoto wa 7 kwa sasa. Na tukizungumzia maisha uhalisia, uliwahi kuwa na mwanamke na ndio maana unaitwa baba kwa sasa. Pengine tungeuliza swali, ni kipi ambacho ulikuwaga unamuomba mke wako anakupa kwa urahisi? Maana najua kwa sasa hauna mwanamke.
Mi kwanza mke wangu sikuwa namuomba mambo mengi, kwa sababu nilivyomtoa kwao anajua majukumu yake ambayo anakuja kufanya ndani ni kitu gani.
Naam.
Sasa ninapotoa mtu kwao anajua yeye mwenyewe amekuja kufanya kitu gani bro.
Naam. Naam.
Kwa sababu ukikubali kuolewa utalala na nguo.
Naam. Hapana.
Sasa ukilala na nguo na kutoa, nenda, haujui unafanya nini.
Unatoka. Unaona kuwa unatoa. Asante sana. Ebane. Okay, tuko katika mwaka wa 2026. Ni maandalizi gani ambayo unaandalia mashabiki zako katika mwaka huu wa 2026?
Asante sana, nimeshukuru sana tena kuniuliza kwa sababu brother, mimi naona wewe ni mtu ambao unanijali sana katika maisha yangu, kwa sababu sijawahi kuona mtu ambaye ananiuliza kwamba umeandaa nini mwaka 2026, ila wewe umeniuliza. Kwanza mimi na kazi ambazo nimefanya hapo nyuma mpaka sasa sijaziposti. Kwa hiyo kazi ziko too much. Na nikusema si tu uwaga tunaangalia juu kwa sababu mwili umevaa plasta ila roho ni ya Yesu. Nikiambia mtu hivyo atasema yule jamaa yuko sawa kabisa, kwa sababu ninachokiongea ni kitu ambacho kiko moyoni. Na sisi hatutachoka kuwakilisha nchi kwa sababu walikwambia omboka olo omboka hata mube mebuka. Hata mimi niende Ulaya, kama mimi sikufanya kitu cha maana hapa nyumbani, nijenge nifanye nini,